Mimi naitwa Kasamalu, by the way tuko na mrembo hapa Sikitu ambaye kwenye tamthilia Clam Vevo Sikitu, yeye ndio main character. Amemzamisha mtoto fulani wa kishua hivi, mtoto wa Kiswazi. Waga nilikuwa nasikia tu ni story kwamba mtoto akishua kadata kwa mtoto Swazi. Sometimes ni nyimbo, lakini kweli mambo ni vipi?
Poa.
Uko poa?
Sijambo.
Nice, vizuri. Mimi nimefurahi kuonana nawe kwa mara ya kwanza.
Mi pia.
By the way, tumeona kidogo tu kwenye Sikitu, tumeona unyama wako. Uko na talent sana.
Nashukuru.
Okay. Sawa. Kuna mtu angetamani kujua Clam ni mkubwa sana kwenye hizi tamthilia za digital za mini online, YouTube wapi, lakini pia ana jina kubwa sana. Na for the first time wengine pengine ndo kwanza wanakuona pale. Ama walikuona tu kupitia clip za Clam, ikiwemo mimi nimekuona kupitia clip za Clam. Kuna mtu angetamani kujua umekutana wapi na Clam wewe?
Mimi na Clam tumekutana katika filamu moja inaitwa Upofu wa Moyo. Tena hatujakutana, yeye ndio alianza kuniona kwenye hiyo filamu, baadaye ndio akatafuta mawasiliano yangu na akaniambia tufanye kazi.
Hiyo performance za nani yani ala?
Kuna kaka mmoja anaitwa Ali, Ali Senjele.
Okay. So ulipoondoka ulichukua baraka kwa kaka Ali?
Alinibariki, mimi pia nilimwomba baraka.
Au ndo ile utaniambia nini tena Ali?
Hapana, kwa sababu yeye ndio alikuwa anatuunganisha mimi na Clam, so sikuwa na sababu ya kuacha kumwomba baraka.
Okay, sawa. Appearance yako unaonekana just a little woman fulani hivi, kabinti fulani hivi. Ni 2000 S.
Ndio.
Ah, okay, sawa. Kwa mwingine ningetamani pia kujua jina lako halisi Sikitu ni nani pengine?
Yaani jina langu halisi
Yaani jina lako halisi ambalo wazazi wako wamekubariki.
Hamida Omari.
Eh?
Hamida.
Hamid Omari. Okay, ni mtu wa wapi Hamid Omari?
Mtu wa Geita.
Geita. Geita ni Wasukuma au kabila gani?
Geita ni Wasukuma, ila pia kuna makabila ya kigeni.
Ambayo yalikuwa toka karne na karne.
Waga yanakuja tu. Si unajua ni jiji la biashara lile.
Sasa wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muha.
Muha, Kigoma, Geita. Umbali noma.
Bali ndio.
Hao wazee wale miaga huko kwenye namna ya kujitafuta. Na pengine mtu angetamani kujua ni mtoto wangapi kwani kuzaliwa, kwa sababu ndo mara ya kwanza tu nakuona pia, kwa angetamani kujua background yako, na ukiangalia unacheza kama main character Sikitu. Pengine ni mtoto wangapi kuzaliwa kwako? Kwenu.
Mtoto wa sita na wa mwisho.
Kwenu mko sita. Aisee, noma. Wazazi wako vizuri, tuwapongeze pia. Na wa mwisho kuzaliwa, ina maana una dada una kaka.
Yeah.
Okay. Sawa, nice. Umekulia Dar, umekulia Geita?
Nimekulia Geita.
No, umesomea Geita pia.
Ndio.
Kuna mtu pia angetamani kujua by professional ukitoa uigizaji ni umesomea kozi gani? For mimi ukiniambia by professional nitakwambia nimesomea journalist and a graphics designer. So sijui kwa wewe.
Mimi nimesomea sanaa tu, hamna kingine ambacho nimekisomea.
Yaani mimi nimesomea UDSM sanaa. Kozi gani? Kuna theater, kuna nini pale D?
Hayo tuachane nayo, labda wakati mwingine.
Okay. Sawa. Niambie, baada ya kupata nafasi opportunity Clam huyu hapa. Na mimi naoga kuna ka pressure fulani hivyo na ka feel eh. Ilikuwaje for the first time?
Yeah, kiukweli nilikuwa na furaha sana. Ambayo haiwezi kuelezeka, lakini nilikuwa na furaha tu.
Ilikuwa kubwa sana. Unakumbuka siku ya kwanza unaenda kuonana na Clam, umeenda kuzungumza. Hem, tupe zile preparation zako zilikuwaje kuwaje ile siku yani unaenda kuonana na Clam.
Unakaza.
Ulikuwa unacheka cheka leo, kila kitu akikwambia unatikia ndio, unaweza ndio. Ulikuwa katika hiyo mood.
Hapana.
Ulikuwa unazungumza nini? Yaani maybe yani ulikuwa na mazungumzo yenu yalikuwaje siku ya kwanza?
Sisi tunafundishwa hivi, kama wewe hauna cha kuongea, mwache mwenzako akupe funguo ya kufungua yale maongezi.
Mazungumzo.
Yes.
Nenda kifungua fungua mazungumzo.
Yeye mwenyewe.
Okay. Sawa. Kwa hiyo Clam baada ya kuanzisha mazungumzo kati yako wewe na wewe, mlifikia makubaliano yapi? Kufanya kazi.
Makubaliano ya kufanya kazi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa ulivyomwona Clam mara ya kwanza alikuwa ni mtu namna gani?
Alikuwa ni mtu mwenye furaha.
Sawa, tuambie sasa Sikitu. Clam huyu hapa, umeanza naye kufanya naye kazi. Na mimi niwaga kuna challenge ambazo huwa mnakutana nazo especially kwa for the first time unafanya kazi na mtu. Unataje challenge ile ambazo zilikuwa ngumu sana wakati unafanya kazi na Clam, ndio mnaanza sasa kushoot zile short clip.
Kwanza hatukuanza kwenye short clip. Tulianza na kazi moja kwa moja.
Yes, Sikitu. Kwa zile clip unajua kuziona tu juu kwa juu.
Hizo clip tukiwa tunafanya kazi huko tunafanya short clip.
Okay. Sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja. Wakati mko location nini vile, kuna namna yote ume experience kitu cha tofauti kwa Cram before huko nyuma baada ya kuingia naye location?
Hapana.
Au vilikuwa ni vile vile ama tu vinajaribu kujiongeza? Okay. Story imeonekana ni mtoto wa Kiswahili. Do you think sai kukupa kichwa kuonekana da mimi nitakuwa Mswahili, na unajua watu wa YouTube, watazamaji, mashabiki, kuna wengine huwa wanaovaa uhalisia kiuhalisia. Vipi wakati script inasema vile, ilikuwa ina ugumu wote kuikubali?
Mtoto wa Kiswahili. Hamna, hajanipa ugumu wote kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya mazoezi ya sanaa. Kwa hiyo kila sini mimi nacheza.
Pengine kuna mtu anaweza akajua ni mtoto wa kila Kiswahili. Unamjibu mtu kitu gani? Kwamba demu kaipatia ile sini, kwa sababu akiangalia tu mama yako na vile ulivyokuwa umeanza, kakako sijui kavuta chombo nini. Yaani fujo fujo fulani hivi. Mtu anaweza akajua ni demu fulani wa Uswahilini. Ni kweli mtu akizania kama umeishi Uswahilini ni sawa?
Sio sawa kwa sababu mimi hata nilipotoka hakuna Uswahili kabisa.
Nyumbani alhamdulillah kama Mario ajisema. Au chapati na maharage zimeleta do.
Hapana, alhamdulillah.
Fulani hivi kama ushua fulani unakataa. Okay, anyway, do you think kuigiza character za kawaida maybe sijui wapi na Uswahilini, zipi ni character ngumu zaidi ambazo ushawahi ku experience katika tasnia yako ya uigizaji?
Hebu rudia swali.
Kuigiza katika character nyingine maybe za kufanya kazi na nini, na ile character ambayo umepewa ya Uswahilini kama main character, kuna ugumu wote namna hata ambavyo mnafanyia mazoezi, namna ambavyo mnavyoziigiza?
Hamna ugumu wowote.
Okay. Uko na hiyo experience.
Sifanya mazoezi mimi.
Okay. Na kuigiza kama Mswahili inahitajika uwe unazungumza sana, uwe mzungumzaji. Kikawaida wewe ni mzungumzaji?
Hapana. Mimi sio mzungumzaji.
Sasa kama sio mzungumzaji na kuna bidii uzungumze inakuwaje? Au kuna script yale maneno huwa yanaandikwa ya kuzungumza, zungumza hichi, zungumza kile?
Uwezekano upo, ukishakuwa msanii lazima ujiongeze, lakini sio kwamba ndio mzungumzaji.
Na ni kweli yale maneno sometimes waga mnaandikiwa kwenye script, sema hivi, fanya, sema vile, au mwingine huyu ana flow kichwani.
Unapewa, lakini pia unatakiwa upite kwenye mwongozo. Hata kama utajiongeza inabidi upite kwenye mwongozo.
Okay. Sawa. Moja ya swali kubwa sana ambalo watu wanaweza kuwa wanajiuliza ni namna ambavyo mtu unapokuwa una present zile character za Uswahilini. Wanasema ili kitu kipatie lazima uwe ume experience kidogo. Kuna namna watu ume experience, sawa umetoka katika maisha ambayo Uswahili hakuna. Kuna namna yote ambayo umesha ku experience yale maisha ya Uswahilini kwenye baadhi ya vitu.
Hamna, yani zaidi ya mazoezi, hamna sehemu ambapo nimeshawahi ku experience.
Unataka kusema kwamba just tulikuwa tu labda ni home tu nini gate nyumbani kurudi maisha nyingine.
Baada ya kutoka home, mazoezi. Kwa mazoezi ndio amenifundisha kila kitu.
Oh. Pengine kuna mtu angetamani kujua namna ambavyo ulikuwa unaishi nyumbani, yani ulikuwa unaishi vipi, yani kutoka shuleni labda ulikuwa tu nyumbani au ulikuwa ujichanganye na watu pengine.
Hamna. Ukitoka shule, madrasa. Madrasa, kazi za nyumbani.
Umesoma sana dini pia Islam.
Nimesoma kiasi chake.
Pengine kuna mtu anaweza kuwa na ujuzi angetamani kujua maybe umesha level ngapi, juzu ngapi.
Nimeelewa lakini sasa sio public.
Kimfano Lama pale amemaliza juzu 30. Mimi nimemaliza 30 kwa kuzihifadhi. Gamba amemaliza juzu 30, saiko yangu yote imesoma dini. So huko na watu ambao tunaifahamu dini kwa uchache. Pengine hata wewe tungetamani kujua maybe hata juzu ngapi, Sio mbaya, sio kwa ubaya lakini. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Hiyo sasa ni box.
Lakini umepiga piga kidogo dini. Okay, wazazi kwa watu wa dini pia.
Ndio.
Okay, na hii haikupi ugumu kuona wamekusomesha dini alafu unaigiza nini, nywele ziko kichwa wazi, rangi nini?
Ni kazi.
Hakuna mzazi yote ambaye mwanzo anakuwa mgumu kuigiza kwa sababu wazazi wanaamini Sanaa akimwangalia binti yao Gamba anaona ka black beauty fulani hivi karembo ka chao cha 2000 s. Hakuna ugumu wowote wakiamini kwamba dunia sasa hivi imeharibika. Hakuna zile changamoto ambazo umezipitia.
Kwa wazazi wangu mimi hakuna ugumu. Zaidi ya kusema kwamba tu nenda ukajiheshimu, kafanye kazi, kazi kama kazi, usifanye mambo mengine tofauti na kazi. Yeah.
Kwenye familia oga kuna wale wapambe, ndugu fulani hivi miausho miausho. Kwenye familia yako hakuna ambao atoni atafika wapi na yule?
Hawakosi, wapo.
Japitia hizo experience mmango kuambia maneno kidogo tofauti, kwa sababu nakumbuka kuna clip moja ulikuwa unatembea huko na yule Vanilla, kama sikosei, mwambie anaitwa Vanilla, mjamzito sina nini. Mimi nilikuwa na pale, by the way. Watu wengi nafikiri wanaume wengi walivutiwa na yeye namna alivyoigiza. Hakuna mtu ambaye alileta maneno kidogo kwenye familia.
Hapana, washaga semaga afanye tuone. Kwa hiyo
Afanye tuone. Kwa hapo katika box tuone wapi unaenda kijana. Okay. Sawa. Turudi sasa katika Sikitu. Kwa kwanza tu fujo fujo, watu wangetamani kujua ni binti ambaye utakuwa una fujo sana mule ndani ama itakuwaje, au ni mstaarabu lakini umetolewa Uswahilini?
ni mtoto wa Kiswahili ila msalabu.
Unaweza kuchambana.
Hata kuchambana sijui.
Pigana pigana hamna.
Hata nguvu za kupigana mimi sina.
Binti fulani hivi upo na maisha yako. Okay. So, na ushawahi kuexperience katika maisha yako kama ambavyo Cram amedata na wewe, lakini wewe ni mtu fulani ambaye una dunia yako vile. Ushawahi kupitia experience hiyo katika maisha hata kimahusiano pia?
Sijawahi.
Hujawahi kuexperience hiko kitu? Okay. Na namna ambavyo inavyoonekana, watu wengi wamevutiwa na namna ambavyo mtoto wa kitajiri amekupenda. Kwako wewe hiyo sini pia kupendwa na mtoto wa kitajiri hii ilikaa poa kwa kweli, inakuvutia zaidi pia?
Ndio.
Okay. So, watu wanatamani kujua utamtesa mwamba lazima apitie shuruba la mtoto uswazi au ndo kitonga mtoto kishua mtoto uswazi una data?
Wenyewe wasubiri mazuri tu. Siwezi kuifungua kwamba atapitia shuruba au nitamkubalia, lakini wenyewe wategemee mazuri.
Inaonekana kama una ugumu fulani hivi mule ndani, kama utakuwa mgumu mgumu hivi.
Msimamo lazima zipo.
Au unakuwa una mshikaji wako ambaye unamuelewa afu una pigo gamba. Unajua kuna ile kauli wanasemaga ukitaka kutongoza mademu Uswahilini bwana, ukiwa brother man kuwapata ni noma ise. Mademu wa Uswahilini wanaelewaga shikaji fulani hivi ambao mara bodaboda mzee wa kukaba nini. Wewe humo ndani hujaigiza hivyo vitu kweli? Hata kwa uchache tu, hata zile beef tu hata kidogo tu.
Siwezi kukwambia chochote kile. Mimi ninachokiamini kwamba nyie subirieni mazuri. Ila kuhusu kwamba eti mtoto Uswahilini anakuwa na Waswahili wenzake,
Lakini sishawahi kusikia hizo story pia.
Sio kwa dunia hii. Kwa dunia hii ya sasa hivi mtoto wa Uswahilini anataka naye sponsor, si ndivyo?
Ni experience so.
Basi hujaishi mtaani.
No, unajua mimi nimetokea wapi? Mimi nimekulia Ilala na Buguruni, yani nimesoma Ilala, ujanja wangu wote Ilala. So na hizo experience pia nisha kutongozaga hivyo vibinti, yani kibinti akipagawi na mwandishi wa habari, yani akija kuonyesha bwana wako sasa mimi jamaa kanizidi nini huyo? Kwa tuko na hizo experience, yeah. Au huja kusikia mikasa kama hiyo?
Cha kwanza kinatakiwa kukijua kwamba yeye anahitaji nini kwa mtoto wa kishua.
Okay.
Kama anahitaji kushoto, ndio hivyo tena.
Okay.
Lakini inategemea na mtu anahitaji nini kwa mwenzake.
Okay. Sawa. Na tuzungumzie familia yako. Inaonekana ni familia ambayo ina migogoro migogoro sana. Kwa namna ambavyo familia vile inavyoishi, tukihamishia kwenye reality, do you think ungeweza kuishi katika familia kama hiyo ambayo ina migogoro kila kukicha?
Ningekuwa nishakimbia zamani.
Usikimbia familia yako lakini.
Yaani kiukweli ukweli mimi ningekuwa nishakimbia familia.
Okay. Okay. Sawa. Na namna ambavyo yale maisha ambayo nyinyi mmeigiza mule ndani, unahisi kuna watu wanapitia maisha kama yale kwenye dunia yetu ya kila siku?
Ndio.
Yaani vile ambavyo nyinyi mmeishi kwamba jamaa kaoa nini kaka yako, afu mtoto wa mama mdogo anataka naye aingie ghetto umo, yani unaamini hivyo vitu vitakuwepo kweli dunia sasa hivi?
Naamini vipo.
Kabisa. Hiyo ni ngumu bwana, kiuhalisia hata ungekuwa ni wewe, yani Ndugu yako ameoa sawa, mko mnalala pamoja, unataka kalale humo unataka nini?
Hiyo dunia ipo. Ukizunguka zunguka vizuri mtaani mle ndani ndani utaipata hiyo.
Maybe ushawahi kusikia kisa kama hicho pia?
Mnasimuliwa, tunakuta simuliwa.
Na ushawahi kusikia story kama hiyo ni ya kweli? Okay. Sawa. Na kimfano ikitokea mashabiki wanaanza kukujudge kama mwanamke wa Kiswahili sasa, do you think utakubaliana nao na hiyo hali? Yaani si kitu ndio watu wakaanza ile kukuchukulia kama Mswahili kweli. Do you think utaiweza hiyo hali?
Limekuja kwangu nitalibeba.
Kitu gani ambacho unakiogopa sana kwenye maisha yako ya kila siku? Yaani ile maisha yako ya kila siku ambacho unakiogopa zaidi.
Kukiogopa? Mtu kunifanyia dharau. Mtu asinifanyie dharau, naogopa.
Ushawahi experience dharau kwenye tasnia yako katika hustle zako za kuigiza?
Ndio.
Do you think huyo mtu sasa hivi akikuangalia au ukimwangalia unatamani umjibu kwa jibu gani? Yani ukimwangalia amekuzidi bado yuko pale top ama ni normal tu?
Tuko sawa.
Hem, tupe experience kidogo, dharau ilikuwaje akakuchukulia poa?
Asi ndio hivyo, labda unaenda kwenye kundi la mtu, afu unakuta wale wenyeji pale. Kwa kuna ile ya kuangaliana, huyu amekuja kutuchukulia nafasi yetu nini kama hivyo. Kwa unakuta da anaweza akaamka tu hakusemeshi, hakusalimii, itabidi umwanze yeye, maisha mengine yanaendelea, mwisho wa siku mnazoeana. Maisha yanaenda.
Au alokudharau sasa hivi ni mshikaji wako?
Ndio.
Sasa uone kama pakisikia naenda alikufanyia dharau atamind. Ah, ndo kanimalize.
Nimejipanga.
Okay. Mara nyingi kwenye tasnia ya wanawake huwaga mnahusishwa na ili mfanikiwe inabidi mtoe rushwa ngono mara nyingi. Kwenye utafutaji wako hizo mbanga ulishai kukutana nazo?
Sijai kuambiwa hivyo, lakini kuna ile mtu anaku approach tu kama kuku approach, lakini haendi moja kwa moja kwamba ili nikupe kazi inabidi ufanye na mimi hivi na hivi. Sijai kukutana na hicho kitu.
Kabisa kwamba sikia mimi nikiruka nawe nikipinduka nawe nakupa scene. Unajua kukutana nazo?
Sijai kukutana nazo. Lakini unakuta tu mtu anaku approach, ukubali ukatae, lakini hakwambii kuhusu kazi. Yaani hagusi kabisa kuhusu kazi.
Ushawahi kutongozwa na mtu kwenye kundi, yani mtu mkubwa au kiongozi kwenye hilo kundi ama either director au nani, ushawahi kutongozwa? Sema ukweli mpenzi wa Mungu, Ramadhani. Usiogope. Au unasemaje jambo?
Kaka nipa dhambi.
Iogope Ramadhani.
Kama mwanamke lazima utongozwe, na sio kwamba labda ni huyo tu mtu, na watu wa nje pia.
Kuna mtu hapa angetamani kujua, nakuuliza hili swali kwa niaba ya Lama, your relationship status iko vipi? Sababu Lama anamjua, achelewe kutangaza ndoa.
Rudia swali.
Your relationship status iko vipi? Relationship status yako yani.
Liko poa sana tena ina amani za kutosha.
Jimbo lina mwenyewe. Sababu utafute ile range uishushe. Sawa, hongera. Pengine huoni huku unapoelekea mashabiki wengi watakuwa wa kiume approaching, wakiangalia uzuri wako, urembo wako. By the way, una muonekano mzuri. Nafikiri nilikwambia toka siku ya kwanza mimi tunawasiliana, nikwambia una muonekano mzuri sana. Do you think huko mbeleni ushamwambia shemeji kwamba sikia, mimi napoelekea pengine nitatongozwa sana na watu wengi watanisumbua kwa sababu mimi ni mwanamke, so jiandae kisaikolojia? Ulishamwambia vitu hivi?
Ulivyosema ni vigumu kumwambia mtu, hata kama ni wewe kwa mahusiano yako huwezi kumwambia mtu hiyo. Lakini kuna namna ya kumjenga ili lolote atakalokuja akubaliane nalo.
Au ushamjenga hiyo?
Lakini ni zuri. Lakini ni zuri, sio kwamba ni baya.
Pengine kuna hizi hapa waga skendo ambazo huwa zinazuka mara nyingi unapokuwa kama hivyo unaigiza na Clam, main character nini, Clam kukupenda ile kimahusiano kwenye movie, watu wanaweza kuwa wanazushia kweli, na mara nyingi sometimes hata picha waga zinazuaga mtafaruku. Ah, atakuwa na date kweli, mbona pale kamshika kiuno, hii ni noma mzee, huenda zikaleta mtafaruku. Umejiandaa kisaikolojia na hizo vitu? Na mimi hizo sini pia zipo, uongo? For the future sini zitakuwepo.
Nimejiandaa, jambo ukishalikubali timizo unajiandaa na lolote litakalokuja.
Lakini pia sini za kuigiza kimapenzi mapenzi waga ni za moto, eh. Mtu na mahusiano kuna zile za kukumbatiana nini, unajua.
Sisi waoni tuna screenshot pia couple mpya in town.
Zinakuwepo.
Okay. So umejiandaa kisaikolojia hata maybe kesho itakuja kuzuka scandal bwana Sikitu na date na Clam, itakuwa ni kweli mbona wameigiza hivi? Umeiandaa akili yako?
Sasa kama kitu sio cha kweli, litakuumizaje hicho kitu?
Sababu mara nyingi hizi waga zinazuaga mtafaruku kiasi kwamba mpaka tunakuja kuona watu tena wanashindwa kufanya kazi kwa sababu tu ya scandals.
Kama ni za kweli zitakuumiza, ila kama ni za uongo hauwezi hata kuumia.
Okay. So umejiandaa kivyovyote vile. Okay. Sawa. Na pengine kuna mtu sasa hivi angetamani kujua kwa sababu wanasemaga sehemu ungekuwa kuna wanawake wengi hata kwenye kazi waga kuna changamoto kununiana nini. Umesha experience hii kwenye Sikitu, kununiana nini wanawake, hii ni zipo tu.
Mimi sijawahi kununiana na mtu. Labda kama yeye ashawahi kuninunia mimi, ila mimi muda wote huwaga natabasamu tu.
Una shida na mtu masikio ya Mungu. So kuna mwingine mtu anaweza kajiuliza, ni ngumu kusema kwamba hujai kumnunia mtu sababu sisi ni binadamu, tu mambo tofauti, tuna mioyo, tuna nyongo. So how utakuwa ni mtu namna gani ambaye huwezi kunena na watu?
Siwezi kununia mtu, ila yeye ndio atanitafasiri jinsi atakavyoniona. Kama atanikuta kwenye situation ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nawaza vitu vyangu huku, atahisi nimemnunia kwa sababu yeye ananinunia. Lakini mimi binafsi sijawahi kumnunia mtu.
Ni uongo gani ambao ulishakuaminishwa ukiufanya lazima utatoboa, utakuwa maarufu, and then ukaufanya? Ni uongo gani uliaminishwa kwamba uongo ukiufanya itakufanya uwe maarufu, and then nawe ukajikuta umeufanya huo uongo kwa sababu unataka uwe maarufu?
Sijawahi kuaminishwa chochote kile. Mimi nishawahi kuaminishwa kwamba ukifanya vizuri lazima uwe maarufu.
Unajua kuambia ukaenda kwa Sangoma kuoga dawa za mvuto yutoboe. Hiyo sasa kwenye mimi nikwambia experience hujai kuambiwa kwenye maisha yako kabisa.
Kwa Sangoma?
Yaani uende kwa mganga yani. Hujai kuambiwa ukioga dawa au mafuta ya mvuto.
Hapana. Wanasema lakini mtu hawezi kunifuata kuja kwenye miti. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu sijawahi kumpa nafasi mtu wa design hiyo.
Au utaenda
Mimi ninaamini katika kizuri kuna mazuri.
Au utaenda kwa muda ukifika unaweza ukaenda.
Ndio.
Muda ukifika. Okay. Na pengine tukutegemea ndani ya muda gani unaweza ukaenda huko, ukishakuwa na jina sana, maadui wakiwa wengi unaweza ukaenda kuchekicheki kidogo.
Siwezi kwenda, labda kwa baraka za mamangu na babangu basi.
Okay. Okay. Sawa, na ni kitu gani pengine wewe usingetamani leo mashabiki zako mbeleni waje kuhukumu kwa iko kitu maybe ambacho unahisi kwenye tasnia yako kuna zile mtu kwamba for the future watu wanaweza wakakuweka katika makundi haya makundi haya, ni kitu gani ambacho utamani mashabiki zako wa kucategorize huko mbeleni?
Kitu chochote kibaya ambacho wanahisi wakifanya kitaniumiza wasikifanye.
Kabisa. Lakini sasa huwezi unajua unapokuwa maarufu unakuwa ni kama jalala. Kila taka unakuwa unarushiwa wewe. So sidhani kama itakuwa ni rahisi mashabiki zako kuwa control katika hiko kitu.
Kile itakalo kuja nimejipanga nalo kiukweli. Siwezi kusema kwamba nitalitoa kwa hivi, nitalitoa kwa hivi, lakini na imani litapita, litakuja nalo litapita.
Okay. Sawa. Pengine kuna mtu pia angetamani pia kujua nje ya sanaa Sikitu ni mtu ambaye anajishughulisha na nini? Kwa sababu mwanzoni ulituambia umesoma chuo lakini umesema masuala ya sanaa, lakini naamini sanaa pia kuna sanaa ni kubwa sana. Pengine nje ya sanaa, kwa sababu naamini sidhani kama pesa ambayo unalipwa unaweza kufanya kila kitu. Inaweza kama nikawa kulipwa kweli pesa nyingi, lakini sidhani kama inaweza ikafanya pia ukafanya baadhi ya vitu. So nje ya sanaa kuna mtu angetamani kujua unajishughulisha na kitu gani kingine?
Mimi nafanya biashara mbili tofauti.
Ipi na ipi?
Nina mgahawa, pia nina duka la nywele.
Duka
Nywele rasta.
Pengine mtu angetamani kujua linaitwaje ili shabiki yako hapa Gamba anakaribia kuoa na mkewe ana dread. Huenda akataka kuongezea dreads, angetamani kujua jina la mgahawa. Sisi mimi na Lama na watu ambao kila Jumapili huwa tunapenda kutoka kwenda kula kidogo. Ungetajia pia mgahawa uko wapi ili tupite pale tukae chakula cha Sikitu.
Okay, bahati mbaya migahawa yenyewe haiko hapa mjini. Iko huko nilikotokea.
Basi duka pia la rasta.
Ndio ulipochanika.
Mbona baba?
Ndio Ndio sehemu yenye mzunguko ambayo mimi nimeona.
Kuna namna uliishi pia Chanika.
Kuna kipindi nilikuwa kambi kule.
Hii tamthilia Cram.
Tamthilia hiyo ya Upofu wa Moyo.
Ah, okay. Huko uliishi Chanika. Okay. So sasa hivi huku Sinza ndo palikuwa home kabisa ama Chanika ulikaa kabisa kama home, ulipanga and then ukaja ukahamia huku?
Nina anti yangu Mabibo. Kwa hiyo kabla sijajitegemea hapa Sinza nilikuwa Mabibo.
Okay.
Nikaenda kambini nikapiga piga vihela vyangu, baadaye ndo nikaja kuishi hapa sasa.
So na Cram pia mzigo anakulipa kutosha pia. Maana Sinza sikwambie mtu bana, Sinza ni pamoto.
Analipa vizuri ndio.
Mashallah. Mashallah. Ungetamani kitu gani leo mwambie Cram hapa? Hata kama itatokea sisi binadamu mbeleni tutapishana kauli nini, ili watu wahifadhi kwamba Sikitu aliongea mapenzi yake kwa Clam Vevo yako kwa namna gani.
Nampenda na mheshimu, ila pia asichoke kunivumilia.
Una vichangamoto vyako fulani.
Changamoto kwa mwanadamu hazikosi.
Changamoto yako ipi kubwa ambayo Cram waga anakulaumu sana? Bana Sikitu, aidha unachelewa au unanuna sana, unadeka. Au unaonekana hata nikiangalia pale unaonekana ndio mdogo kuliko wote kama ka last born fulani hivyo kwenye kundi.
Uoga pekee ndio kitu ambacho ananilaumu sana.
Kama ni mmoja. Na uoga wako unachangiwa na nini hasa?
Sijui, nahisi ni malezi.
Ah, ni umekulia kwenye yale mazingira ambayo uko karibu sana na wazazi. Kwa kuchanganyika shida kidogo.
Lakini ndio hivyo tunachanganyika, nishazoea.
Ushakula hata kisinia kiduara kile na watu nini?
Kisinia ni nini?
Unajua kula kisinia?
Sijui.
Kile kiduara kile ambacho unakula na watu nini?
Chakula cha pamoja.
Ushakula. Kwa ujitikie pia katika mazingira maybe kuchanganyika na watu kula hivyo nini?
Kwa nyumbani tulikuwa tunakula pamoja.
Okay. Sawa. Ukitoa Cram, mtu gani mwingine ambaye unamwangalia sana kwenye mitandao? Tunajua ni bosi wako, lakini pia kutoka kuna watu wanakuinspire kwa sababu kuna tamthilia ambazo pia zinafanya vizuri. Naweza nikataja tu watu, kuna kina Vaireti, kuna kina Matilda, kuna Loveness, si ndio? Kuna Najma yule wa Chado. Nani pengine unamwangalia sana na unatamani siku moja pia hata mfanye naye kazi pia, maybe mpige story
Kwa kipindi hiki au cha nyuma?
hata sasa hivi pia. Sababu ina maana hata pia bosi wako pia kuna watu ambao wanawaangalia pia na washikaji zake.
Tutajie kipindi cha nyuma na cha sasa hivi.
Okay. Nitajibu hivi. Kipindi cha nyuma ilikuwa movie za kaka yetu Kanumba. Lakini kwa kipindi hiki hapa mtu aliyeteka akili yangu Baba Asma.
Okay. Na ni mwigizaji yake yupi, mwigizaji yupi ambaye unamkubali sana? By the way pia Manyanya.
Manyanya.
Ah, Manyanya. Ni kauli ipi ya Manyanya ambayo unaipenda?
Kakauli kake fulani hivi.
Au wife.
Achana nako. Kapo kakauli fulani anasema hivi. Kinini kitaalamu. Yaani anazungumza afu anasema kitaalamu ni 1 2 3 4 5. Basi ile kitu gani naipenda mimi.
Oh. Na vipi kuhusu kina Vai Matilda? Au tunasema ndo mpo kwenye game moja kwa tuoneshane uwezo tu.
Nawakubali pia. Nawakubali.
Ila tuoneshane uwezo field huo.
Amna. Siwezi kusema chochote lakini mimi nawakubali pia.
Kuna namna watu na kitu ambacho unajifunza kutoka kwa Violet maybe. Kitu gani ambacho unajifunza sana?
Ni mdada mwenye hisia tofauti tofauti anapokuwa on set.